The new Note.
Infinix, the future is now.
Hello South Africa, my name is Bianca Schoombie. I am 21 years old and I am currently living in the beautiful city of Johannesburg. I'm also currently an environmentalist and I provide technical solutions at Interwaste. Why should I be your next Miss SA? Well, because I'm ready. I'm ready to lead, I'm ready to inspire, and I'm ready to ignite the fire within every South African woman's heart to burn through our justice system. I believe that God has given me a purpose and He has given me a passion, and with that comes talent, and I believe that I have all three factors. Let me lead our warrior women into the next generation.
Hii ni video ya mrembo Bianca Schoombie ambayo iliwekwa akiomba ridhaa kutoka kwa South Africa kuwania shindano la Miss South Africa 2020. Na baada tu ya kuwa ameiweka video hii, Bianca akawa kipenzi cha watu, kipenzi cha South Africa. Wakawa wanasema kwamba huyu kwa namna yoyote ile anafaa kuweza kumrithi Miss South Africa ambaye ni Sasha Lee Olivier. Lakini hata hivyo mambo yalikuja kubadilika. Ilikuja kubainika kwamba Bianca Schoombie aliwahi kuandika tweets ambazo zilikuwa ni za kibaguzi, na tweet hizo amekwisha zifuta, lakini watu waliweza kuzipata. Tweet hizo alikuwa anacheka. Kwa mfano kama hii hapa aliandika, aliweka picha ya wanafunzi alafu kuna mtoto mweusi hapa katikati, akasema he is so black they had to change the background to white, kwamba huyu mtoto ni mweusi mno kiasi ambacho ilibidi waweke background nyeupe ili walau aweze kuonekana. Lakini pia alitania, wanasema kile wanakiita body shaming, kwa kuweka hii picha akisema it's been a long ass day, kwa maana ya huyu binti ambaye huku nyuma kama vile hajajaliwa makalio ya kuvutia. Lakini pia kuna hii ambayo ni body shaming pia aliandika mwaka 2014 hizi tweets ambazo zimekuja kugundulika mwaka huu 2020, miaka 6 iliyopita. I'm not saying you are fat, but if I had to pick 5 of the fattest people I could think of you, you would be 3 of them. Unaona eh? Na nyingine pia hapa aliandika quotation, white guy, baby you cold? Here is my jacket. Black guy, you cold? Nobody told your ass to come outside with no jacket, trying to be cute. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha ni kudharau wa Afrika au watu weusi. Sasa hizi tweet baada ya kuwa zimesambaa mtandaoni, hali ikabadilika kutoka Bianca ambaye wengi walidhani kwamba angekuja kuwa Miss South Africa kwa sababu ni msichana mrembo kwelikweli, ikaja kugeuka na akawa msichana mwanamke anayechukiwa sana kwa sasa. Na baada ya hapo, kutokana na hili aliomba radhi na kusema kwamba hizo ni tweets alizoziandika kipindi ambacho alikuwa ni mtoto, hakuwa na mawazo ya kile ubaya wa kile ambacho anakisema. Kutokana na hivyo, agency ambayo inamwakilisha ikawa imemuondoa ama imevunja mkataba wake, na yeye vile vile akawa amejiondoa katika kushiriki Miss South Africa 2020. Kama hiyo haitoshi, sasa hivi amekuwa anapokea vitisho kweli kweli mtandaoni. Watu wanamtumia message, wanamtumia DM wakimwambia wanataka kumuua. Kwa mfano kuna hizi amezishare jana ambapo watu wamemwambia, kama huyu anasema execute yourself, kwamba jiue mwenyewe. Huyu anasema wretched slut, get lost. Huyu mwingine akamtishia akasema hope you die in a ditch and burn in hell. Unaona? Na huyu anasema when Ariana said just keep breathing, she didn't mean you. Kama pale Ariana aliposema endelea kupumua hakumaanisha wewe. Mwingine hapa alitisha akasema when they gonna leak your address and gonna come to your door and kill you, I promise, don't act like I didn't say so. Kwamba watu wataonesha anapoishi alafu watakuja wamuue. Sasa hii ameshare na kusema kwamba now for the next few pictures, these are the kind of messages that I have been receiving over the past 4 days. Death threats, rape threats, messages of anger and hatred. Kwa hiyo hapa anasema kwa kipindi cha siku hizi 4 amekuwa akipokea vitisho vya kuuliwa, kubakwa, message za hasira, lakini pia chuki kubwa. Na yeye amesema kwamba "Now I did not post them to respond in anger. I posted them because I think we can all learn a lesson from this." So anachokisema hapa, yeye anamtegemea zaidi Mungu na kusema kwamba yeye Mungu amemsamehe na anaamini kwamba yeye pia atawasamehe hawa ambao wanamwombea mabaya. Lakini kiukweli ni kitu ambacho kimemkosa sana Bianca, kwa sababu kiukweli alikuwa anakuja kuwa Miss South Africa kabisa. Kuanzia mwanzo tu watu walikuwa wameshamkubali kwamba Bianca huyu ndio chaguo letu na anakuja kuwa Miss South Africa. Lakini ndio hivyo, ndoto yake imefutika, ndoto yake imekufa kabisa kwa sababu ya tweets za kibaguzi alizoziweka miaka 6 iliyopita. Zimekuja kugunduliwa leo na zimemuharibia kabisa future yake. Hebu muangalie Bianca alivyo mrembo na jinsi ambavyo tweets zake zimeweza kumharibia ndoto yake. Ndio mambo ya mitandao hayo. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.